Harambee! Harambee! Mimi nimekuwa nyumbani nikasikia ule naibu rais ambayo tulifukuza zamani anasema ati serikali ya William Ruto ati imedhulumu watu kutoka sehemu hii. Mimi nikapenda kusema hivi, wakati Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais wa nchi ya Kenya, alipatia William Ruto listi ya watu 10 kuwa mawaziri kutoka kwa jamii ya Wakikuyu, na yeye mwenyewe ndiye alileta, hakupeana mtu kutoka jamii yetu ya hapa. Wewe Rigathi Gachagua, wacha uongo, wacha ufidhuli wewe, wacha ukumbavu wewe. Tumekuona wewe Rigathi Gachagua. Rigathi aende asiende, atembee asitembee? Niona kusema yule mtu atembee, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa. Nimesikia mwingine anasema huko Chwele ati yeye alikuwa waziri wa interior, ati wakati alikuwa waziri wa interior ati hakuwa anapiga vijana. Mimi ningependa kusema hivi, wewe Bwana Matiang'i ukiwa waziri wa interior ulinikimbiza mimi mpaka karibu ukanikamata ukanihangaisha kwa Kenya hii. Mimi nimesimama hapa kuambia hiyo watu wale ambao wanasema sisi tutaenda nyumbani, mimi ningependa kuambia hivi, hiyo mkutano ambaye nimeweka hapa ni kilomita 1 mbali na mkutano ambaye wameweka kule kwao. Mimi nimepita pale na helikopta nikaona wako na watu 200. Alafu wakati nimeondoka, watu wameondoka kule wamenifuata. Mimi ndio niko na Yesu Kristo kwa roho yangu. Wananchi mkijaa hapa mnanifuata mimi kwa sababu niko na Yesu kwa roho yangu. Lakini hao ndio wako na shetani. Ndio maana mmetoroka huko mmekuja mahali mimi niko. Nyinyi mkipima vizuri, hao wanatembea ati wako na candidate yao, ati ya gavana ati wako naye, ati hiyo Rigathi Gachagua ati ndio anakuwa rais wa nchi ya Kenya. Ataanguka mapema na asubuhi, hawezi shinda. Kama mimi peke yangu na hawa viongozi ambao tuko hapa tumehangaisha hiyo watu kuanzia jana Bungoma, leo tunawahangaisha. William Ruto akikuja tutakimbiza hao kama baiskeli ya kuibia mbio, asubuhi mapema watakuwa wameanguka kwao kule nyumbani. Yeye umesikia? Yeye nimesikia wakisema ati hiyo barabara ya kutoka Misikhu kwenda Brigedia ilianzishwa zamani na hiyo barabara imekwama. Mimi leo niko hapa kuambia watu ya Tongaren, mwenye amefanya hiyo barabara ilikwama zamani, alianzisha na bahati mbaya ni Eugene Wamalwa akiwa waziri wakati hiyo. Mimi naambia watu kama ile barabara imewashinda, mimi nikiwa gavana yenu ya Bungoma, mapema asubuhi hiyo barabara itamalizika, bado watapitika na tutaweka zingine zikiwa na lami ya kupitia hapa kwenda mbele kabisa. Naitiri hoye! Naitiri hoye! Sababu wale wakora ati ajenda yao ni one term peke yake. Nataka tupige two term mpaka pressure iwashike. Kweli si kweli? Harambee! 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 Acha nione two term, two term ya William Ruto, two term ya president, two term ya William Ruto. Haya.